Ndio njia pekee inaweza ikatutoa sehemu A kwenda sehemu B. Ninafahamu pasipo mashaka yote yale. Nafahamu pasipo mashaka yote yale kwa sababu kuna watu hata kusema namba 2 atasema HIV2 kwa jina la kitaalamu. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika nchi za Afrika. Tumejikataa, tumejiona hatuna tunalojua. Kila kitu ukikisema kwa lugha ya wenzetu wa Uingereza unaonekana umeelimika, unaonekana umestaarabika. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linaikabili bara la Afrika. Kama umeshindwa kuithamini lugha yako, umeshindwa kuitambua lugha yako kwa maana ya kuijali na kuiona ni lugha bora, vipi uweze kuthamini lugha ya mtu mwingine? Yaani unaona bora ni lugha ya mtu mwingine. Tafsiri yake kila atachokwambia mtu huyo utakiona kina maana zaidi na ni bora zaidi kuliko kile cha kwako. Ndio maana watu wa kimagharibi wanachukua fursa hiyo kuendelea kutuletea vitu vya ajabu ndani ya Afrika, na bahati mbaya wa Afrika wanaoweza kukaa na hawa watu wanajiona wao wameendelea zaidi, wana akili zaidi kuliko watu wengine. Tanzania imetokea lugha moja nzuri sana. Nashangaa kwa nini watu wanalazimishana wakati lugha hiyo ipo. Hiari. Kupanga ni kuchagua, na mtu ana haki ya kuchagua kile ambacho nafsi yake inakipenda, kile ambacho kinakuwa na faida na yeye kwa mtazamo wake. Lakini cha kushangaza, unaona nguvu kubwa inatumika kuwashawishi watu wafanye kitu ambacho kwa kweli ni kwa mtazamo wangu ni cha ajabu sana, na sipendi kukizungumzia kwa sababu sasa hivi kila kukicha kila mtu anatafuta umaarufu au anatafuta kuonekana yuko ubazi gani kuhusu jambo hilo. Lakini tujiulize, kama taifa tumewezaje kutatua matatizo yetu wenyewe kupitia mali asili yetu? Kwa nini hatujikubali? Hata ukitizama katika masuala mbalimbali, kwa mfano mpira, anawezekana akawa kuna mwalimu mzuri zaidi hapa, lakini tukamwacha mwalimu yule tukaenda kuchukua mwalimu kutoka Ufaransa, tukaenda kuchukua mwalimu kutoka labda Arabuni, au tuweza kuchukua mwalimu labda kutoka Uingereza au katika mataifa mengine ya kimagharibi. Tafsiri yake nini? Inaonyesha namna gani tunadharauriana sisi kwa sisi. Sasa kama sisi kwa sisi tunadharauriana au sisi kwa sisi hatujikubali, ni ngumu zaidi kupiga hatua katika masuala ya kimaendeleo, kwa sababu tunaamini kila tunachotengeneza sisi hakina maana, chenye maana ni kile kinachotengenezwa na watu kutoka sehemu nyingine. Tuchukue mfano Irani research. Tuchukulie Irani tu, tuchukulie neno Irani. Taifa la Irani limeweza kusimama kwa sababu ya kujiamini wao wenyewe. Taifa la Irani limeweza kupiga hatua kwa sababu wao wenyewe wameona wanaweza pasipo kutumia mtu mwingine yoyote. Ndiyo maana rais wao amechanjwa na chanjo iliyotengenezwa na Wairani wenyewe. Kiongozi wa kiroho wa Irani alikataa kabisa chanjo kutoka katika taifa la Marekani, alikataa kabisa chanjo kutoka katika mataifa ya Ulaya. Tafsiri yake ni nini? Aliwataka Wairani waweze kutumia akili yao kujinasua kutoka kwenye kila janga linaloweza likahatarisha maisha yao, na kutokuwa na uhakika wa kumwamini mtu yeyote yule, anaweza akafanya chochote kwenye raia wa taifa la Irani. Maana yake nini? Maana yake anazidi kukomaza akili za Wairani kukabiliana na kila changamoto inayojitokeza katika safari ya maisha yao kuliko kuwa akili tegemezi. Yaani unakuwa kazi yako wewe una taifa, una wasomi ambao hawana uwezo wote wa kutatua matatizo yanayokabili taifa lako. Una wataalamu kazi yao wao ni kushauri tu, hawana uwezo wowote wa kuweza kwa tatizo lililotukabili sasa tunatumia taaluma yetu kuliondoa tatizo hili kwa kutumia mali asili yetu, vifaa tiba vyetu. Wao kazi yao ni kuomba, kazi yao ni kusapoti vitu vinaotoka katika mataifa ya watu wengine. Kwa hiyo tiba ya Mwafrika inatukumbusha kuwa tunaweza Kutumia mali asili yetu kuimarisha maisha yetu kuliko kitu kingine. Mimi naamini tiba asili ina uwezo mzuri sana. Tatizo ni mahaba ya baadhi ya watu, hupenda sana vitu vya nje na kudharau vitu vyao. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linawakabili wa Afrika. Kwa kusherekea tiba asili, tafsiri yake twende mbele zaidi, tuone ni namna gani tunaboresha asili yetu, tunasimamia asili yetu iweze kutunasua kutoka hatua A kwenda hatua B. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kwa mtu mwenye akili timamu anaweza akajivunia na akafurahia. Tumepiga hatua sana, Ukitizama dawa zinazotengenezwa na watu wa tiba asili hazina tofauti sana na dawa za kimagharibi. Ni dawa zenye ubora mzuri, zenye ufanisi wa hali ya juu sana. Tatizo lilokuwepo Afrika ni moja tu, bado hatujajikubali kwa asilimia kubwa sana. Asilimia kubwa bado hatujajikubali. Tunajikubali kisiasa, lakini kiuhalisia bado hatujajikubali. Kwa ni vyema tuendelee kujiimarisha kwa maana ya kuweza kuendelea kutafuta ufumbuzi sahihi katika yale yanayotusibu hasa katika safari ya maisha. Najua sio kila ukweli unasemwa. Unaweza ukasema ukweli ukakutia hatiani na ukajutia kwa nini ulisema ukweli, kwa sababu Waafrika walio wengi hawajapata uhuru wa kiakili. Ni vyema tukajitambua ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Kama hatutojitambua, ni ngumu zaidi kufikia katika lengo tunaotarajia. Itapendeza zaidi tukajua tulipotoka, tulipo na tukajiimarisha namna ya kwenda huko tunapotarajia kwenda. Wakati umefika watu kuonesha nguvu ya taaluma zao. Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, lakini usimame kwenye kile unachokiamini na ujenge hoja. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Nimalize maneno yangu haya machache kwa siku ya leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kunijalia afya njema na kuendelea kupata fursa chache hii ya kuzungumza machache na Waafrika wenzangu.